أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala Mustafa ma ba'd. Vile chairman amesema Sheikh Obo, hapa tuko leo tunafungua afisi kama hii ambayo kwamba moja katika afisi ambayo kwamba mimi nitaongea kwa jina yake ni umoja wa walimu na maimams ambayo kwamba leo imetukusanya pamoja na hizo agent ya Mabrur na Alyateem pia. Tuko hapa leo tuko na furaha kama walimu kukuwa na afisi yetu ambayo kwamba itatatua shida ya walimu. Kwa sababu mara nyingi tunasikia wa imams wako na shida, walimu wako na shida, lakini hatuna sehemu ya kuelekea. Kwa sababu leo hivi tumepata afisi ambayo kwamba itakuwa ni yetu, ambayo tutaleta shida zetu, tutaongea mambo yetu ambayo kwamba inatuhusu sisi kama mashehe au kama maimams pamoja na walimu. Inshallah wote tunawakaribisha, kila wakati mlango itakuwa wazi na mambo ambayo kwamba itapatikana ni khairi ya umma, kwa sababu sisi ni vijana. Sheikh Obo si mzee, ni kijana haraka yangu tu. Sisi vijana tumeamua tubadilike na tubadilishe umma, kwa sababu tumetumika sana na watu wengi wametutumia. Hivi sasa hatuko tayari kutumika tena, kutumiwa tena. Sisi wenyewe tutasimama na umma na tutabadilisha mambo ambayo kwamba inatakana umma tubadilishe inshallah, kifikra na kimawazo na kiakili na kimasomo pia. Hii ndio ambayo tuna na inshallah pia katika afisi yetu inshallah pia itachangia upande ya maendeleo ya walimu kimasomo pia. Kwa walimu ambao kama labda wanataka kwenda masters, waziri amekuja hapa anatusikia. Tutaomba kwake scholarship nyingi kutoka kwa walimu hawa. Walimu ambao kama wako na thanawi, wengine wako na jamia, pia walete makaratasi yao hapa, tutawasaidia au tutawatafutia pia scholarship waendelee kusoma, kwa sababu ni afisi ambayo kwamba tumefungua kwa sababu ya mjokato ya walimu kuwaendelea kimaisha na kimasomo pia inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa ahsanallahu ilaykum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala Mustafa ma ba'd. Halkan maxaan joognaa Tarbuush dabaqa koowaad. Halkan waxaan ka furnay maanta xafiis oo xafiiskaas yahay uu ka shaqayn doona horumarka macallimiinta bulshada ku nool magaalada Mombasa mase Saaxil. Marka dadka walaalaha inoo dhegeysan af Soomaali garanayo, waxaan sheegaynaa inaan leenahay xafiis oo xafiiskaas ka shaqayn doona horumarka macallimiinta. Markaan dhaha macallimiinta, waa macallimiinta ina Soomaalida iyo macallimiinta walaalahan halkan u dhasheen, inaan hal xafiis lahaano oo xafiiskaasna ka shaqayn doono horumarkooda. Marka maxaa leeyahay qof la arka macallin oo dhib qabo, Mase dhib musiibo shay soo gaaray, inay xafiis leenahay, xafiiskaas imaano oo halkaas dhibkiisa iyo waxyaalaha uu rabo inaan maqalno, dhegeysano. Marka xafiiska oo shaqayn doonaa, mar la arka noo imaatana waana helaysaan. Markaa soo dhawaada, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Qof la arkana maqlayona ha sheega gareeyo, hana u sheego ummadan kale. Mombasa maxaa leenahay xafiis oo ka shaqeeya macallimiinta insha Allah. Aad u soo dhawaada, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa insha Allah horumarka macallimiinta. Horumarka waxaan ka wadnaa mashaakilka macallimiinta hayo waa badan yihiin. Min dimni mashaakil maxaa kamid ah macallimiinta inay rabaan inay wax bartaan. Takwiinu daat wax la dhahaa jira. Takwiinu daatkaas rab inaan ka shaqeyno. Macallimiinta thanawiga wataan inay jaamacad ay aadaan oo scholarship u raadino. Macallimiinta jaamacad haystaan inay masters raadiyaan oo noqono dad isku filan, inaan soo saarno macallimiin isku filan oo wax qabsan karo insha Allah. Marka taasaan ka shaqeynayna insha Allah mustaqbal iyo waqtiga hadda la joogoba insha Allah. Su'aal kale ma qabtaa Bootaan? Diyaar, shukran, jazakum Allah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.